Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na asante kwa sapoti. Asante pia kwa uwepo wenu, maana mnatupa pia nguvu. Tunashukuru kuona jinsi mko mnazidi kuwa pamoja na sisi kokote duniani. Big up kwa Asimwe Samuel Baguma kutoka Czech Republic. Taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba wazalendo Fizi Wabembe wapoteza shujaa, mpambanaji ambaye alikuwa anapambana kwa ajili ya kulinda usalama ndani ya tarafa ya Fizi amepoteza maisha, na hivyo ni huzuni kubwa kwa wazalendo wote wa tarafa la Fizi na wazalendo wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanyarwanda wamemuua shujaa. Sasa hii inaleta masikitiko sana kwa Wakongomani, kwa Wabembe zaidi, watoto wa tarafa la Fizi, kwa kumpoteza shujaa wao. Wamempoteza kamanda ambaye alipigwa ambush. Amepigwa ambush na watu wa Twirwaneho Ngumino wanasema walimpiga ambush. Sasa tutakwenda kuzungumzia hili, ilikuwa kwaje, nini kilitokea, na hivyo mipangilio sasa hivi iko inaendelea vipi. So na ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza uka like na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Rajabu Akili Kabonga. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea kwa nguvu na kasi ya hali ya juu. Unaona tunaanza kuwapoteza wazalendo, makamanda ambao wako wanapambana kwa ajili ya kurudisha heshima. Sasa tunaanza kuwapoteza hivi, inakuwa iko ni huzuni sana. So tuendelee kuwasaidia wazalendo kwa kutumia hii Operation Saidia Mzalendo. Unahitajika kokote ambako huko uweze kuungana na Baraka1 TV kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo katika hii operation. Tunakusanya pesa na chochote kile ambacho uko nacho ambacho kinaweza kukusaidia, na unaanza na alama kujumlisha 243 810 317 681. Pia alama kujumlisha 243 979 944 138. Tumia namba hizo ili uweze kuongea na Baraka1 TV na mchango wako utakuwa umefika. Unapochangia mzalendo, unaichangia nchi yako ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana na twende wote kwa pamoja. Tangazo ambalo tumelipata linasema kwamba tunasikitika sana kumpoteza mtoto wetu mkubwa yetu Komanda Secteur de Tanganyika tarafani Fizi Sud Kivu, Kolonele Wamba Kifaranga Ondwa wa jamaa la Bashisembe kabila la Banyindu, shujaa mkubwa wa General Autoproclame Mutetezi Kibukila, kilichotokea hapo Mikenge tarehe 1 mwezi wa 12. Hizi tulizipata toka ile wakati tukasema tutazileta leo tarehe kama ya leo 3. So inasikitisha na kwa kumpoteza shujaa kama huyu. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tutakwenda kuzungumzia. Sasa kuna taarifa nyingi nyingi ambazo zimekuja nyingi nyingi hapa. Ilikuwa kwaje, alikufaje, nini kilitokea? Watu wanazungumza ilikuwa hivi, alikuja hivi, na wakaweza kumshambulia watu wa Twirwaneho.
Tutaanza kusikiliza mmoja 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 mmoja, afu tutakuja tuzungumze. Tuanze kwanza na ndugu yetu hapa ni anaongea kwa Kifuliru, lakini nitawaambia nayo sababu yeye anazungumza kwa Kifuliru. So tusikilize kwanza, tusikilize and then tutakuja na hizo taarifa zingine kujua nini ambacho kiko kinaendelea. Yeah.
Twalamusa baraza la usalama kamulibisha. Edata twashukuru kabisa Mungu bo tuli hohe bo tunamuganuna ila naho kiugo kyo tukapromo kili malibu na hune bintu byoshe kyopulatwe kalwale kalogwe kavumwa kweli twehe inosa tuli mukishuka ndabe bigweti bigagenderera mubwiri Abafulirwa, Abanyindu, Ababembe, Abanandi egumino yayingira kweli abatabana babe masu, abatabana babe masu. Inosa bayita kera hano Mikenge balasha umumayimayi walioka embogo, ali komanda secteur kusombera embogo atagwete masikoti gage bafana musikoti wage mugumo gundi atibita na motari bamulasha ukuboko mwidakora ibitaro bya Mikenge. Egumino yanamaga shubira shubira kandi mwo muri mwira kambi tukadeta tita kwira kambi rika ikambi ririka ngamwanga gizira umuligano tugira umuligano ira kambi bomoke batagayama bamutwitira itira bandu meneko hifo lyera kambi mukalingi ho banigira basoda be guverinema azibutake kabiri bayija kandi batega kandi mayimayi bashubiniga ko kuno tutagweti ko tugatembera eske tugabiko bugoma kwisalihe abali Kinshasa abali hai abagweti biki badete mino myazi iguverinema biya yabirwe bwiri aba itatubikira ubugoma iguverinema iri kutubikira ubugoma mudete mubike mu masosiyete civile n'ebindi n'ebindi. Abanyarwanda batanga kitumara mene kuno mutube tuli hohe hanyuma munakitubwira ngo nanga tugweti ibita yaba bayase batagweti bagatamba gashagala eyase kayija kweri yali yugo muligano mukadeta mukata ko abayase bakiyija bagatutabala ti ikayi bakayija bakajiloza ubugoma bwe Burundi banaija kujiloza ubugoma batabale Kongo okwita ko abagoma bali mu Kongo hariko batazindi libanga vuho makanikali batamutamba bagagendaho. Mwe Bafulirwa, Banyindu n'Ababembe mumenye irigambo munali bwatalire muliganule bwija munabibwire ne perezida w'igihugu amenye ibigambo n'abagweti bagagenda kuba badepite bamenye ago magambo ono tutagatula tumumala hanyuma tubazalendo ibyo bitagashoboka mumenye irigambo na twatume irigambo mukihiza kyo usalama nanitu mutudetere mutugendere hambere inosa tugweje tubwatiri ku maiti zibiri ze maimai zalashwa n'Abanyarwanda bigingo twashiba tubwatiri ku maiti nda hofi zina ze guverinema n'imbunda ze guverinema zanagenda Abanyarwanda tutazi ibyo bikabyo bakaheze guverinema ya Kongo na ibyo mubihise na kuoni nosa tutagaya matuli koko tuba Kongomani mubabwire koko bamenye ko nitu tugwete ibyuma nani tuganashereza hanyuma mukajita mukora genocide litugwe tugabahuma kwemba nayamize ko genocide bo balasha abandu zene nandi gimwene wa mundu gabwatala koko Kongwa Bafulira umurambe tuiji ko mugakorera ko kazi bya twayamiza mumenye koko ko magambo gali no mu Mikenge yago koko Kongwa Mungu atabara muno bushigi bwija mugamenye ibindi sisezi ngiso bigagendera nasimo kubabwira irigambo biri byokuli izo ndumbi zibiri zibonetse ziriho uyo mundu afu bafa bazira karenganya ndusira hindi hyoshe batalongola batagira n'ibindi koko Kongo.
Naam, asante sana. Baada ya kuweza kusikiliza hicho ambacho kinasemekana, yani taarifa iko hivi. Ndugu yetu Colonel alikuwa anatoka kwenye mishemishe za kazi, kwenye harakati za kazi, akiwa yuko na shuka Yuko na shuka hivyo. Kwa hiyo akaweza kukutana na ambuscade kama ulivyosikia, akaweza kukutana na ambush ya hawa ambao wanajiita Ngumino Twirwaneho. Wakaweza kumshambulia, alikuwa yeye na mwendesha pikipiki. Kwa hiyo yeye akapoteza maisha papo kwa papo na mwendesha pikipiki akapata majeraha akakimbizwa hospitali. Sasa hiyo inakuwa iko inaleta hasira sana kwa Wabembe. Unaona, inaleta hasira kwa Wabembe, kwa Wafuliru. Unaona jinsi Wafuliru wako wanazungumza hili swala. Unaona, hawataki kuliacha lipite hivi hivi. Mpaka wanasema inabidi wajikusanye waweze kutengeneza coalition moja ambayo ni kubwa, waweze kuwaondoa wale Wanyarwanda ambao wako pale kwenye milima, ambao wako wanavuruga usalama wa watoto wetu na kutaka kujichukulia nchi kimabavu ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo kamanda wetu huyu ambaye amepoteza maisha alikuwa ni kamanda wa kikundi cha Mtetezi Kibukila. Alikuwa ni komanda secteur ambaye anaongoza sekteri ya Tanganyika. So utaona kwamba sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa, na alikuwa anahitaji kuweza kupewa heshima yake ambayo anastahili kupewa. Na vitu vyote hivi ambavyo viko vinafanyika, mimi najiuliza kwa nini komanda sekteri kwanza alikuwa yuko anatembea yeye mwenyewe ile maeneo ya Mikenge kule, Mikenge kushuka, wakati ni sehemu ambazo ziko hatari sana. Na maana alikosa vikosi vya kumsindikiza. Watu kama hao sio watu wa kutembea wao peke yao. Kwa hiyo wakati mwingine itabidi wazalendo wetu waweze kuwa najifunza nini ambacho wanatakiwa wao wanafanya wakati wapo kwenye harakati zao za siku zote. Unapokuwa kwenye harakati za kijeshi, wewe ni mwanajeshi, haijalishi hata unaenda wapi, lazima uwe uko na security yenye itakupermit kwa wewe kwenda na kurejea salama. Lolote ambalo linaweza kutokea, unajua kwamba watu wako tayari juu ya defense yako, lakini kamanda huko unakwenda peke yako tu na pikipiki, mtu anakubeba kwa pikipiki, unaenda afu uko peke yako, unajiamini vipi? Na watu wanakujua, watu wanajua kwamba kamanda wa fulani ni mtu fulani na atapita hapa. Kwa hiyo ile inakuwa inatokea hivyo, ndo hasara kubwa ambayo sasa hivi Wabembe wako nayo. Wabembe wamechukizwa sana na hili tukio, na sio Wabembe tu, na Wafuliru pia wamechukizwa sana na hili tukio, na mpaka watu sasa hivi wako na fikiria wafanye nini ili kwenda kulipiza kisasi kwa hawa Wanyarwanda ambao wamewaua, ambao wamemuua kamanda ndugu yetu Ondwa wa komanda sektere ya Tanganyika. So ni mzalendo ambaye alikuwa yuko shupavu, mzalendo ambaye alikuwa yuko na pambana kwa ajili ya kutetea territory ya Fizi. Uone kama hivi Fizi tayari inaanza kumpoteza, inapoteza vijana muhimu. Huyu mmoja tayari ameondoka, kwa hiyo Fizi inapoteza tayari. Fizi tayari inapoteza. Nini kifanyike ili kuweza kurejesha heshima ya vijana wetu ambao tusiwache wapotee hivi hivi. So tutakwenda kusikiliza tutasikiliza intervention zingine za watu ambao waliona matukio jinsi yalitokea na mpaka sasa hivi nini ambacho kiko kinaendelea na ilikuwa kwaje. Tushasikia alikuwa yuko natoka Mikenge, yuko nakuja, yuko nashuka, ikaja ikatokea kwamba wakamwekea ambush, wakamsambaratisha. Sasa lakini kuna vitu vingine ambavyo labda vitakuwa viko vya siri siri ambavyo hatujavielewa vizuri, ama wewe ambao uko unanisikiliza pia unakuwa hujavielewa vizuri na unatakiwa pia kuweza kuvisikiliza. Hebu tuende kwa tusikilize hiki hapa kisha tutakuja kuendelea.
Wanasapoti, wanafanya mchango wao kwa kusapoti wenzao wenye wako huko vilimani. Nawaambia wandugu wapenzi, angalieni mbali, angalieni mbali, nchi iko pabaya. Hatujui tuseme nini kwa ajili ya hii serikali ya Bwana Tshisekedi. Hatujui, hatujaelewa maamuzi ya hii serikali kwa ajili ya hawa Wanyarwanda, kwa sababu serikali iko najua watu wanafanya mabaya, serikali inawachukua tena na wapangia vyeo. Vraiment iko natushangaza zaidi.
Ya, tutaomba wakongomani kufunguka macho, ila tunashukuru na ninayo tumaini kwamba itakapofika muda wa saa 8 za leo watakuwa wameshawatimua, ila sio jeshi la taifa litawatimua, hapana, kwa sababu jeshi la taifa wao wamekimbia na wengine kuacha hata viato. Tunawashukuru.
Naam, nafikiri mmesikiza hiyo hapo, Ndio jinsi hali iko hivyo. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba tunasikitika sana na tunatoa pole sana kwa Wabondo, Wabembe, kokote ambako wanapatikana, watoto wa teritwari ya Fizi kokote ambako wanapatikana, kwa kuweza kumpoteza shujaa. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kutia huruma. Lakini itabidi wakati mwingine pia tuweze kuwa tunajifunza kulingana na nini ambacho kinafanyika. Tujifunze kulingana na makosa ambayo yako yanatokea ili kesho yasiwe yanajirudia. So baada ya hapo operesheni za wazalendo bado ziko zinaendelea licha ya hiki ambacho kimetokea, lakini bado operesheni ziko zinaendelea, na hivyo wazalendo wote wa Fizi wanahitajika kuweza kuwa concentrated fasi moja, wa make sure kwamba wanatengeneza platform ambazo zile maubaguzi za makundi, kwamba sisi ni kundi fulani, sisi ni kundi fulani. Inabidi watengeneze kitu kimoja ambacho kinaweza kuwapa nguvu. So sasa hivi Twirwaneho Red Tabara, sijui Red Tabara makanika, wale wenye Rwanda wao wako kitu kimoja, wao wanatengeneza platform yao moja, lakini sisi huku nakuta tuko wengi wengi, hawa ndo fulani, hawa ndo fulani, hawa ndo fulani, na pia unakuta kati yetu kunakuwa hakuna pia ule muunganiko wa pamoja. So kila watu sekomsi, kila watu wanakuwa wako wanapigania maslahi yao na kundi yao, kila watu wanampigania kiongozi wao, leader wao, wakati wale wenye Rwanda wako na leader mmoja tu. Ushasikia mwingine pale makanika, wengine wote ni wa chini, charge na operation, charge na logistique, charge na information, charge na nini, lakini wote wako chini ya mtu mmoja. Na ndio hili inatakiwa pia na sisi tufanye kile, na kama pia tu wakati mwingine tuko tunashindwa kufanya mambo makubwa ni kwa sababu ya ule utengano ambao tuko nao. Ona, kule kutengana kwetu ambako tuko nako ndio kunasababisha pia mambo mengine yanakuwa yanatueshapea, yahendi vile ambavyo yanavyokuwa yanastahili yaende. Lakini tunahitajika wote kwa pamoja tuweze kuwa tunashirikiana ili kuweza kutengeneza force ambayo itakuwa iko nguvu tofauti na ile yenye Wanyarwanda wako wanategemea. So unajua sasa hivi waasi kwamba washakuwa M23 deja iko Msidi Kivu, iko na ilikuwa iko. Unaona? Sasa kama force zetu zitashindwa kuungana kwa pamoja, zitashindwa kutengeneza kitu cha pamoja, kitu cha ukweli cha pamoja, kwa hiyo tunakubaliana kwamba sisi tutakuwa ni watumwa wa hawa jamaa. Na kuwa watumwa wa hawa jamaa ni jambo la kutisha sana, ni hatari mno, sababu tunawajua, tunawaelewa ni watu wa aina gani. Inabidi vijana wetu, makomando wetu watengeneze muunganiko wa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi mazishi ndiyo yako yanasubiriwa yafanyike. Ilikuwa hiyo tarehe 1 na leo tupo tarehe 3. Taarifa ambazo nilikuwa nazipata kwamba ingefanyika jana, sasa hatujui kwamba ilishia wapi, lakini mambo mengine yote tutawajuza kutokana na jinsi hali iko inazidi iko inaendelea. So kikubwa tu ni hivyo, kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na B1 TV. Nafikiri hapa utakuwa unapata kile chote ambacho unastahili, zile habari zote za moto za uhakika utazipata. Kwa hiyo ndugu yetu, komando wetu ameiaga dunia na alazwe mahali pema. Na pia sisi kama B1 TV tunatoa pole kwa General Mutetezi Kibukila, pole sana kwa kumpoteza kijana wako ambaye alikuwa ni shupavu, alikuwa ni mpambanaji, lakini ile pia isikuvunje moyo na isikurudishe nyuma. Kwa hiyo lazima operation ziendelee, lazima kazi zifanyike. Kazi lazima zifanyike, hakuna kurudi nyuma.
So nafikiri kwa sasa hivi kwanza tunaweza tukasema kwamba tunakwamia hapo. Mambo mengine tutakuja kuyazungumza kwa wakati mwingine kulingana na jinsi nyakati siku zinakwenda. So operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, iko pale pale. Operation Saidia Mzalendo iko pale pale, ungana na Baraka1 TV na namba zetu tumeziona ziko hapo, na ili tuweze kwenda wote kwa pamoja sambamba kwa ajili ya kuwa nawasaidia ndugu zetu. Nafikiri nishaongea mara kwa mara nia sababu ya sisi kufanya hivi ipo. Kwa hiyo huwezi jitenga ukakaa mbali ukashindwa kushirikiana na B1 kwa ajili ya hizi kazi. Hizi kazi ni za muhimu sana, wote kwa pamoja. Hao ndugu zetu wanahitaji wapate mahitaji muhimu, wapate chakula. Unaona, maana chakula ni shida sana kwao. Kiukweli chakula kwao ni shida. Na ndio maana sisi tumeanzisha hiyo operation Saidia Mzalendo ili tukusanye kidogo kidogo, tuwapelekee chakula, wapate motivation, waendeleze harakati za kupambania taifa. Rajabu Akili Kabonga.